Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambapo hivi leo mfanyabiashara maarufu katika eneo la Himo Njia Panda wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro amepandishwa kizimbani akikabiliwa na shtaka moja la kuua kwa kukusudia. Mfanyabiashara huyo Kennedy Minja mwenye miaka 47 amefikishwa hivi leo katika mahakama hii mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Erasto Fili na kusomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka wa serikali Philbert Mashuruno. Awali akisomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka wa serikali, Mashuruno alielezea mahakama hiyo kuwa mnamo siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu, mfanyabiashara huyo Kennedy Minja akiwa eneo la Makuyuni, barabara ya Himo, alimuua Deogratias Limo mkazi wa Kilema. Awali hakimu mkazi mfawidhi Erasto Fili alimtaka mtuhumiwa asijibu chochote kutokana na kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, hivyo hakutakiwa kujibu chochote. Hata hivyo, upande wa mashtaka umesema kwamba bado upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na hivyo kumwomba hakimu tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo kurudi hapa mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kusikiliza ombi hilo, hakimu mkazi mfawidhi aliweza kuahirisha kesi hii mpaka siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 ambapo itarudi mahakamani hapa kwa ajili ya kutajwa tena, na atapelekwa katika gereza la Karanga kutokana na kwamba kesi yake haina dhamana. Awali tukio hilo lilipotokea siku ya tarehe 17 mwezi wa 5, baba mkubwa wa marehemu Isaac Kilimo alieleza kuwa kijana wake alitokea kwenye msiba wilayani Siha akiwa na rafiki yake, na walipofika eneo la Himo walichukua pikipiki ya huyo rafiki yake kwa ajili ya kuelekea nyumbani kijiji cha Kio kilichopo eneo la Kilema. Alieleza kuwa walipofika jirani na ofisi ya mbunge wa jimbo la Vunjo kulitokea kuzozana kati ya mfanyabiashara huyo na huyo mtoto wake baada ya mfanyabiashara huyo kuingia barabarani bila tahadhari na kutaka kuwagonga vijana hao. Kulingana na maelezo aliyopewa katika majibishano hayo, walifikia hatua ya kutaka kupigana, ndipo mfanyabiashara huyo inadaiwa alikwenda ndani ya gari na kuchukua bastola na kumfyatulia risasi mtoto wake na kumuua papo hapo.